Sky TV.
Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari. Habari kuu usiku huu ni pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM chapitisha kwa kishindo marekebisho ya katiba ya chama hicho. Katika habari za kimataifa, watu 13 wauawa nchini Cambodia katika mapigano baina ya nchi hiyo pamoja na nchi jirani ya Thailand. Na katika michezo, hamasa kuelekea CHAN yazidi kunoga. Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Chama cha Mapinduzi CCM kimepitisha kwa kishindo marekebisho ya katiba yake ya mwaka 1977 toleo la Mei 2025 baada ya kura ya maoni ya ndani ya chama hicho kuonyesha uungwaji mkono asilimia 99.8 na kutokana kwa wajumbe wa mkutano maalum wa CCM uliofanyika leo Jumamosi kwa njia ya mtandao. Mindi Joseph ana undani wa taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameongoza mkutano mkuu huo kwa njia ya kidijitali leo Julai 26, 2025 kwa njia ya mtandao akiwa katika ukumbi wa mkutano wa NEC makao makuu ya CCM jijini Dodoma.
Mheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kazi iliyotuweka leo imemalizika. Na washukuru sana kwa kuridhia mabadiliko haya madogo ya katiba, na sasa mmetupa nguvu ya kuanza hii kazi ya kuchuja kesho. Kesho tutaanza rasmi, tutakaa kamati ya maadili kupitia majina yote na tutajitahidi kuingiza vijana wengi inavyowezekana katika kutafuta nafasi za kuongoza nchi yetu katika ngazi za ubunge, lakini pia udiwani. Mimi nawashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu kwa kazi hii na kwa kuunga mkono kwa namna hii. Sasa baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, kazi iliyotuweka leo tumeimaliza. Asanteni sana na Mungu abariki chama chetu. CCM oye! Nakumbushwa, samahani, nakumbushwa jambo moja hapa muhimu sana. Marekebisho haya ya katiba yameingiza pia madiwani, lakini kwa sababu mchakato wa madiwani umeshaendelea, kwa hiyo hatutarudi nyuma. Kwa madiwani mchakato utakwenda kama ulivyo, lakini tutaanza hapa kwenye wabunge, ndio marekebisho haya yataanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wajumbe kule mliko mawilayani, huu mchakato wa madiwani uendelee kama ulivyo.
Akisoma marekebisho hayo kwenye mkutano mkuu leo Julai 26, 2025 jijini Dodoma, Katibu wa NEC Organization Isa Haji Gavu amesema.
Hivyo, kwa mujibu wa ibara ya 105 ibara ndogo ya 7 ibara ndogo ya F ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei mwaka 25, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepewa mamlaka kufanya uteuzi wa awali wa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi ili waende wakapigwe kura za maoni. Kwa upande wa madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya 6 C ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei, Kamati ya Siasa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ya mkoa imepewa mamlaka kufanya uteuzi wa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya udiwani kwa ajili ya kupigwa kura za maoni kwenye kata. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa mazingira maalum Yanayopelekea kusudio la kuleta majina zaidi ya matatu kwa wagombea ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, chama kinalazimika kufanya mabadiliko madogo ya katiba kwenye ibara zinazohusika. Mkutano mkuu ndio utakuwa mahususi kwa ajili ya kufanya marekebisho ya katiba kwenye ibara 105 ibara ndogo ya 7F na ibara ya 91(6) C ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei.
Itakumbukwa kuwa marekebisho ambayo yalifanywa katika mkutano mkuu uliopita, kamati kuu kwa sasa isingekuwa na mamlaka ya kuteua jina la mgombea yoyote nje ya wale watatu waliopendekezwa na kamati za siasa za wilaya na mikoa. Mindi Joseph, Sky TV.
Asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacob Mwambegele ametangaza rasmi kwa Oktoba 29 mwaka wa 2025, siku ya Jumatano ndiyo itakuwa siku ya kupiga kura. Taarifa zaidi na Virginia Paul.
Akitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wa rais, wa bunge na madiwani leo Julai 26, 2025 katika viunga vya makao makuu ya tume hiyo jijini Dodoma, Jaji Mwambegele amesema Agasti 9 hadi Agasti 27, 2025 itakuwa ni kipindi cha kutoa fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Katika hatua nyingine, amesema wapiga kura milioni 37,655,559 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 26.55 kutoka wapiga kura milioni 29.7 waliokuwa wamejiandikisha katika daftari kwa mwaka 2020.
Katika idadi ya wapiga kura milioni 37,655,559 waliopo katika daftari, wapiga kura milioni 36,650,932 wapo Tanzania bara na wapiga kura milioni 1,04,627 wapo Tanzania Zanzibar. Kati ya wapiga kura hao milioni 18,943,455 ni wanawake sawa na asilimia 50.31, na wapiga kura milioni 18,712,104 ni wanaume sawa na asilimia 49.69. Aidha, wapiga kura 49,174 ni watu wenye ulemavu. Jumla ya vituo 99,911 vitatumika kupigia kura kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchanganuo ufuatao. Mosi, vituo 97,349 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania bara, na pili, vituo 2562 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania Zanzibar. Idadi hii ya vituo 99,911 ni sawa na ongezeko la asilimia 22.49 ya vituo vya kupigia kura 81,567 vilivyotumika katika uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Asante Virginia Paul kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Sangu amewataka maafisa rasilimali watu pamoja na utawala bora kote nchini kushirikiana na serikali katika kusukuma mbele ajenda ya maendeleo ya kuhakikisha wanatoa maamuzi sahihi ambayo yataweza kusababisha ambayo hayatasababisha kuondokana kwa hasara kutokana na mtu kutotimiza wajibu wake. Amina Ngahewa ana undani wa taarifa ifuatayo.
Naibu waziri huyo amesema hayo jijini Arusha wakati wa kufunga mkutano mkuu wa kwanza jumuiya ya wataalamu wa rasilimali watu na utawala jijini Arusha.
Uliwakutanisha washiriki zaidi ya 1000 bara na visiwani, lengo likiwa ni kuwakutanisha pamoja ili kufahamiana, kujadiliana na kubadilishana uzoefu miongoni mwao pamoja na kujitathmini.
Kuna taasisi moja sitaitaja, walifukuzwa watumishi 40 mwaka 2016. Wameenda juzi wamekata rufaa na ile rufaa yao imejibiwa, wanatakiwa warudishwe kazini. Na wakati wote tangia 2016 inabidi walipwe mishahara yao. Na mishahara yao tume accumulate ile fedha iliyotakiwa kulipwa si chini ya bilioni 40. Bilioni 40 kwa sababu kuna mtumishi mmoja anadai zaidi ya bilioni 1 na milioni 600. Sasa hili jambo limetokea kwa sababu moja tu. Kuna afisa utumishi ilitakiwa afanye kazi yake vizuri. Hakuifanya vizuri, akaiacha mwaka 2016 na pengine ameshastaafu ameondoka, lakini ameacha liability kubwa kwenye serikali. Serikali inapanga mipango ya maendeleo, inaandaa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26, unaletewa madeni ya 2016 ambayo hayajawa bajeti. Kwa hiyo tunapeleka liability kwenye serikali, badala ya kupusha ajenda ya maendeleo tunaanza kupambana kulipa madeni ambayo mtu hakutimiza wajibu wake sawa sawa.
Ibrahimu Mahumi ambaye ni kaimu katibu ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora anatoa rai kwa wataalamu hao kutumia ujuzi na mbinu mpya walizojifunza katika mkutano huo ili kuboresha utendaji kazi, huku mwenyekiti wa jumuiya hiyo Grace Meshi akibainisha namna wanavyohitajika kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia katika kutekeleza majukumu yao.
Toka hapa kwa umoja wetu tutakuwa na vitu vipya, tumepata vitendea kazi vipya, zile soft tools za kuweza kutusaidia katika kutekeleza majukumu yetu kama maafisa rasilimali watu na wa utawala.
Kauli mbiu ya mkutano wetu inasema mwelekeo mpya wa nafasi ya wataalamu wa usimamizi wa rasilimali watu na utawala katika kusukuma mabadiliko kuendana na mageuzi ya teknolojia ili kuboresha huduma kwa wananchi, ambapo ujumbe huu unaakisi kabisa hitaji la mabadiliko ya kweli katika namna tunavyopanga na kuendeleza rasilimali watu ndani ya taasisi zetu ambazo tunazisimamia.
Nao baadhi ya maafisa rasilimali watu walioshiriki mkutano huo wanatoa ahadi ya kuyatumia vizuri mafunzo hayo waliyoyapata.
Tumeambiwa tukawa wabunifu, lakini tukayamudu yale mazingira na watendaji ambao wote tunawasimamia. Tutakwenda kuyatendea kazi kwa ufanisi kwa 100%.
Mkutano huo wa siku 4 umebebwa na kauli mbiu isemayo mwelekeo mpya wa nafasi ya wataalamu wa usimamizi wa rasilimali watu na utawala, kusukuma mabadiliko kuendana na mageuzi ya kiteknolojia kwa ajili ya kuboresha huduma katika utumishi wa umma. Amina Ngahewa, Sky TV.
Na mtazamaji wa Sky TV, unatazama ulimwengu wa habari, na habari tulionayo usiku huu ni pamoja na serikali ya Tanzania yatarajiwa kuanza kuuza umeme kwa nchi jirani, hususan Jamhuri ya Zambia, ikiwa mradi mkubwa wa kupozea umeme utakaotekelezwa katika kata ya Nkangamo wilaya ya Momba mkoani Songwe utakamilika. Naam, karibu tena katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Kama ndio kwanza ujiunga nasi, mimi ni Mariango Mugeta. Serikali ya Tanzania kukamilika kwa mradi mkubwa wa kupoza umeme unaoendelea kutekelezwa katika kata ya Nkangamo wilaya ya Momba mkoani Songwe, ambapo serikali ya Tanzania inatarajiwa kuanza kuuza umeme kwa nchi jirani hususan Jamhuri ya Zambia. John Kiango ana undani wa taarifa ifuatayo.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabir Makame wakati wa ziara yake ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 200.
Na tunamshukuru Rais wetu kwa kufanikisha kuweza kupatikana fedha za kuweza kutekeleza mradi huu. Na kwenye eneo hili peke yake la kituo hiki cha kupozea umeme tumeambiwa hapa kitagharimu zaidi ya bilioni 200, na kukamilika kwa kituo hiki manake kutasaidia sana, kwanza kuwasaidia wenzetu wa mkoa wa jirani, mkoa wa Rukwa, kuweza kupata umeme na kuweza kuwaondoa katika umeme ambao wamekuwa wakiutumia sasa hivi kutoka kwenye nchi jirani. Kwa hiyo tutawaunganisha sasa kwenye gridi ya taifa. Lakini hali kadhalika kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa amezungumza kwamba ujenzi wa kituo hiki sasa utawezesha Mkoa wetu, kutawezesha halmashauri ya mji wa Tunduma, kutawezesha halmashauri ya Momba kuweza kupata umeme wa uhakika. Pia ukamilika kwa mradi huu utasaidia hata nchi yetu kuweza kuuzia nchi jirani umeme, kwa sababu tunatambua sasa hivi kutokana na jitihada ambazo tumezifanya, nchi yetu sasa hivi tunazalisha umeme wa ziada.
Mheshimiwa Makame amesisitiza kuwa wananchi wanaoishi katika maeneo yanayozunguka mradi huo wanapaswa kunufaika moja kwa moja na uwepo wa mradi huo mkubwa. Aidha, ameagiza kukamilika kwa wakati ili uweze kuleta tija kwa wananchi na taifa kiujumla.
Lakini kwa sasa hivi kutokana na utekelezaji wa huu mradi kuna ajira ambazo zinapatikana hapa, na tumetoa maelekezo hapa kwa meneja, lakini pia kwa mkandarasi ambaye anahusika na utekelezaji wa huu mradi kuhakikisha kwamba zile ajira ambazo wanaweza kuzifanya wananchi wa Mkangamo, basi hizo ajira zipatiwe wananchi wa Mkangamo, sababu najua kuna ajira zingine ni zinahitaji wataalamu, yawezekana hapa wataalamu hawapo. Kwa hiyo kubwa zaidi tuweze kuzingatia mkataba, mkandarasi hakikishe kwamba anafanya kazi ili mradi wetu uweze kukamilika kwa wakati. Mmetuambia hapa mmefika 28% na mmesema kuko kulingana na mpango kazi bado mko ndani ya muda, kwa sababu kazi hizi ambazo mnazifanya sasa ndizo ambazo zinachukua muda mrefu.
Kwa upande wake, mkandarasi wa mradi huo ameeleza kuwa utekelezwaji wa mradi huo unaendelea kwa kasi na kwa mujibu wa makubaliano ya kimkataba, huku akieleza matumaini ya kukamilisha kwa wakati.
Kwa mujibu wa ile implementation schedule, target yetu mpaka kufikia mwishoni mwa Juni tunatakiwa tufikie 35% ili tuwe tuko ndani ya schedule
Kwa mujibu wa hiyo work plan yenu
na hiyo 28% ni kwa mujibu wa tarehe 18 Julai.
18 Julai.
Ndio. Kwa tunaamini kwa jinsi ambavyo na speed tulionayo, target yetu bado tutaweza kuifikia 35%, tuko ndani ya muda.
Kwa mko ndani ya muda.
Ndio.
Nao baadhi ya wananchi wa kata ya Nkangamo wameeleza namna wanavyonufaika na mradi huo.
Huu mradi utatusaidia vitu vingi kwa sisi vijana na kuepusha vitu mbalimbali katika wizi, kuepusha wizi. Umeme ukikamilika, sisi wananchi wa kijiji cha Nkangamo tutapata uhakika wa umeme kuwa tutakuwa tunatumia umeme vizuri. Kwa saizi vijana ambao wapo wengine wamejiunga humu wanaonekana wakifanya kazi vizuri na kufanya vitu vya maendeleo kijiji chetu.
Huu kwa kweli utachochea maendeleo kama alivyosema mkuu wa mkoa, na tunashukuru sana kwa ujio wake, na mambo mengi yatafanyika kwa wakati.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Naam, asante sana John Kiango kwa taarifa hiyo. Mahakama zote za mwanzo kanda ya Geita zimeanza kusikiliza mashauri kwa njia ya kielektroniki na kuachana na mfumo wa kutumia karatasi, hali ambayo imesaidia kurahisisha utendaji wa mahakama hiyo. Michael Bundala ana undani wa taarifa ifuatayo.
Jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Geita Kevin David Muhina ameeleza hayo wakati akizungumza na Sky TV, akieleza namna mahakama mtandao imekuwa na tija tangu ilipoanza kufanya kazi. Jaji Muhina akizungumza juu ya mahakama za mwanzo kuanza kusikiliza mashauri kwa njia ya kielektroniki, amesema wamefanikiwa baada ya wataalamu wa TEHAMA kubuni mfumo na kufanyia majaribio na baadaye ukaanza kutumika kwa mahakama zote za mwanzo kanda ya Geita.
Lakini sisi tulienda mbele zaidi, tukawa tunajaribu kuangalia kwamba mahakama za mwanzo wenyewe mfumo wao bado ulikuwa hauruhusu kutumia kuendesha kesi kielektroniki, wenyewe bado walikuwa wanatumia karatasi. Kwa kama Mahakama Kuu Geita tulikaa na tukaona kuna haja pia tuanze kuendesha mashauri kwa njia ya mtandao kwa mahakama za mwanzo, na tulidesign mfumo wa kwetu kwa Geita huku. Wataalamu wetu wa TEHAMA wa mahakama hapa Geita walibuni mfumo ambao tuliufanyia majaribio kuanzia nafikiri mwaka jana Novemba. Tulifanyia majaribio kwa mahakama za hapa mjini Geita, na tulivyoona una mafanikio kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 pia mahakama zote za mwanzo na zenyewe kwa kanda ya Geita zinatumia Zinaendesha kesi kielektroniki, hazitumii tena makaratasi.
Jaji Mhina ameeleza kuwa mahakama mtandao imesaidia katika usikilizaji na ufunguaji wa mashauri.
Tumeona faida zake nyingi. Kwanza umeimarisha sana usikilizaji wa mashauri, lakini pia ni mfumo ambao unafanya monitoring iwe rahisi ya mashauri yanayofunguliwa, yanayokwisha, yanaisha kwa wakati gani, kumonita mashauri yasiende kwenye mrundikano, kumonita hukumu zitolewe kwa wakati, kwa sababu ule mfumo unaonyesha siku tofauti na kwenye karatasi ambapo huwezi kujua hata kama kesi inakaribia kuingia kwenye mrundikano. Lakini pia imepunguza sana gharama, imepunguza gharama kwa maana kadhaa, imepunguza gharama. Hatununui tena stationery, hatununui tena karatasi, na tumekuwa tukisave pesa nyingi kwenye matumizi ya stationaries. Ukiacha karatasi, kuna file cover na vitu vingine vinavyoendana na uendeshaji wa mashauri kwa njia ya karatasi.
Laurent Bugoti ni wakili wa kujitegemea, naye anasema mahakama mtandao imesaidia namna ya usikilizaji wa mashauri na kutoa mfano wa namna alivyoweza kufanya siku za hivi karibuni wakati akisikiliza kesi.
Na unaweza pia ukafuatilia kesi yako kwa njia ya mtandao kuanzia kwenye kusikiliza, kutoa ushahidi, kutoa vielelezo mpaka hukumu. Kwa mahakama mtandao, cha kwanza imesaidia sana kupunguza adha ya kusafiri kwenda sehemu husika, lakini pia imeokoa muda pamoja na kupunguza gharama kubwa za kuweza kusafiri ambazo zinajumuisha malazi, chakula na kadhalika. Kumbe mahakama mtandao hata kwa upande wetu sisi mawakili kwa kweli imetusaidia sana. Mfano tu juzi hapa nimefanya kesi nikiwa Geita, lakini kesi hiyo ilikuwa inafanyikia Mwanza. Haikunilazimu kusafiri wala kufanya chochote. Niko ofisini kwangu tukasikilizana na majaji vizuri mpaka hukumu inatoka nikiwa ofisini kwangu.
Mahakama Kuu Kanda ya Geita ilianza mwezi wa 12 mwaka 2023 baada ya kutolewa tangazo la serikali la kuanzisha Mahakama Kuu Geita, na wakati inaanza Mahakama Kuu Kanda ya Geita ilipewa maelekezo ya kuwa mahakama ya mfano ambayo haitumii karatasi, jambo ambalo linafanyika katika mahakama hii. Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Naam, asante sana Michael Bundala kwa taarifa hiyo. Jamii imetakiwa kutembelea mahabusu pamoja na wafungwa na kuwapa mahitaji mbalimbali, lengo likiwa ni kusaidia juhudi za kuwarekebisha warudi kuwa watu bora zaidi. Nora Damian ana undani wa taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa leo na wanachama wa taasisi ya Aisha Sururu na taasisi ya Kiislamu ya madhehebu ya Shia WIPAS baada ya kutembelea na kutoa misaada mbalimbali katika gereza la Keko jijini Dar es Salaam na kuwapa faraja mahabusu waliopo katika gereza hilo.
Dini zimeelekezwa kwa kila mmoja ambaye anapatwa na dharura, kuna namna yake ambayo tunafika kumfariji, na haya yote tunayafanya kwa ajili ya maandalizi ya kilele cha mashindano ya Qurani kwa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo tunawashukuru sana mkuu wa gereza pamoja na uongozi mzima wa gereza kwa namna walivyotupokea na wadau wengine. Kwa kweli tusichoke, watu wafike, watu ndugu zetu ambao wanapatwa na changamoto tofauti tofauti wapo, kuna mahitaji mengi. Tuisaidie serikali yetu, wanahudumiwa na serikali, lakini na sisi kupitia katika mambo ya dini na hata wafanyabiashara waje tusaidie, ili mambo yapate kwenda na wenzetu warekebishwe tabia ili waje kuwa raia wema.
Nitoe shukurani kwa uongozi mzima wa magereza ambao wametupa nafasi, ruksa ya kutembelea kuja kuwaona wenzetu ama kuwafariji wenzetu. Na hii ni moja ya kazi ambazo inafanya taasisi hii ya WIPAS, kuwatembelea wafungwa, kuwaona mahabusu na kuwapa chochote kile ambacho imejaliwa.
Kitu pekee ambacho kimetuleta hapa ni kutokana na ule umoja ambao tunaishi nao katika jamii, hususan katika mnyororo mmoja ambao tumeunganishwa wa kuihudumia jamii kupitia Muhammadi, kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ametuhusia sana swala la umoja, ukiondoa zile changamoto ambazo zina ikumba jamii. Kwa hiyo umoja ndo ambao umetuleta hapa, kukaa vizuri na jamii, kuwafariji wanyonge, kuwalisha maskini na kuwakrimu ambao wote wameishiwa. Kwa hiyo hicho kitu pekee yake ndo ambacho sisi kinatugusa hasa katika taasisi hii ya WIPAS.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa gereza la Keko, mrakibu mwandamizi Filbert Mwakuye, amesema kutokana na uhitaji uliopo wanaamini msaada huo utasaidia kuwahudumia mahabusu katika gereza hilo.
Nitoe shukrani kwa niaba ya mkuu wetu wa gereza. Tunawashukuru sana kwa hiki ambacho mmetuletea, ambacho tumekipokea. Mwenyezi Mungu awabariki sana, kwa sababu ni sehemu ya urekebu. Ni jamii ambayo kwa namna moja au nyingine imesahaulika na wanajamii. Kwa mnapokuja hivi kuwasaidia ni sehemu ya kuwarekebisha na ni faraja pia. Serikali imeboresha, imerahisisha watu kufika magerezani au maeneo kama haya yenye watu wahitaji. Jamii ije, tusisubiri siku maalum.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante Nora Damian kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari, muda mfupi ifuatao ni mapumziko, na mara baada ya hapo tutajiunga naye Godilness Gaspar katika biashara na uchumi.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godinless Gaspar. Aliyekuwa mbunge wa viti maalumu Agnesta Kaiza amesema dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuinua maisha ya wananchi kupitia mikopo ya 10% ya halmashauri ni thabiti na inaendelea kuleta matumaini kwa Watanzania, hasa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kaiza.
Katika utawala wa JK, sawa sawa, alivyokuwa rais, pamoja na kipindi cha hayati Magufuli, ilikuwepo mikopo inayoitwa mikopo kutoka halmashauri. Mnafahamu? Wote tunafahamu. Mikopo ile ilikuwa na riba ndogo, mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa mikopo yenye riba ndogo, mnakumbuka? Lakini nisikilizeni wana Kisukuru, katika utawala wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alipokuja akaangalia wanawake wa Kitanzania, Akaangalia vijana wetu wa Kitanzania ambao ni taifa la kesho. Akawaangalia watu wenye ulemavu ambao kwa wakati mwingine hawana msaada wowote. Akasema hili vijana wetu wasiende kuwa wavuta bangi, hili vijana wetu wasiwe ni vijana wa kwenda kuuza unga, na ili wanawake wa Kitanzania wasiende kupata changamoto wanazopitia katika masuala mazima ya kiutega uchumi. Akasema katika utawala wangu mimi wa miaka mingapi mingapi, naomba mseme. Akasema mikopo hii iliyokuwa inatozwa riba kidogo, chini ya uongozi wangu, kwa maana wa kwake yeye kama mwanamke, akasema mikopo hii sasa itolewe bila riba hata ya shilingi.
Ametoa kauli hiyo Julai 2025 wakati wa hafla ya kupokea wanachama wapya wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA katika eneo la Kisukuru, jimbo la Segerea, wilayani Ilala, ambapo amesisitiza kuwa mikopo hiyo inapaswa kuwafikia walengwa bila upendeleo wowote.
Lakini pili, wakasema, msikilizeni, wakasema ni kweli mikopo tumeisikia ipo, ila wanapeana wao kwa wao. Huku Kisukuru kukoje? Kisukuru kukoje? Naomba kuwauliza watu wa Kisukuru, wakumlaumu, naomba mnisikilize, wakumlaumu ni nani kwenu ninyi ambao mjapata mikopo? Na wataja sasa. Je, Mheshimiwa Rais anastahili kulaumiwa? Mnaosema Mheshimiwa Rais hapaswi kulaumiwa, naombeni mikono yenu namna hiyo. Kwa lugha nyingine, naomba niwaambie, kwa lugha nyingine, wale ambao wanapaswa kutufikishia hii mikopo kwanza ni madiwani wetu, sawa sawa, ni wenye viti wa mitaa, sawa sawa, lakini ni mbunge wa jimbo aliyoko madarakani.
Aidha, ametoa wito kwa wakazi wa Kisukuru wa maeneo mengine ya Segerea kuhakikisha wanawawajibisha viongozi wao wa sasa wakiwemo madiwani na wabunge kwa kushindwa kufanikisha upatikanaji wa mikopo hiyo kwa wananchi wa eneo hilo. Aidha, ameahidi kufuatilia moja kwa moja kwa uongozi wa halmashauri ya Ilala ili kupata majibu ya kwa nini baadhi ya maeneo ya jimbo la Segerea hayajaweza kunufaika na mikopo hiyo kama ilivyotarajiwa.
Kwa sababu hiyo, naomba niwaambie, sio kwamba kata zote 13 hawajatoa mikopo, ila wamepeana kwa wenyewe kwa wenyewe, sawa sawa. Kuna mpango mwingine unatumika, pesa zinachukuliwa huku na kule, zinapelekwa kwenye kausha damu, ninyi mnakwenda kukaushwa damu wakati fedha mlipaswa kupewa bila riba. Kutangulia sio nini? Mimi kama mwana jimbo la Segerea, mimi kama kiongozi kwa sasa, mimi bado ni mbunge mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Sawa sawa. Nimesema katika kata zote 12 na hapa Kisukuru nasema mimi kwa kuwa nafahamu na ukweli na ujua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshusha fedha kwa kina mama wote, vijana na wenye ulemavu. Baada ya ziara hii nitakwenda katika halmashauri ya Ilala.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godliness Gaspar katika biashara na uchumi. Mtazamaji wa Ulimwengu Habari kutoka Sky TV, mapumziko mafupi na mara baada ya hapo tutaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni idadi ya vifo yaongezeka kufuatia mapigano huko Cambodia.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.
Habari za kimataifa.
Hizi ni habari za kimataifa na mimi ni Pius Jayunga. Watu 13 wameuawa nchini Cambodia katika mapigano baina ya nchi hiyo na nchi jirani ya Thailand, hayo ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa mpya ya serikali ya Cambodia. Zaidi ya watu 35,000 wamelazimika kukimbia makazi yao. Kulingana na msemaji wa wizara hiyo, wanajeshi watano, raia wanane wamepoteza maisha. Mapigano makali yamekuwa yakiendelea kati ya nchi hizo mbili jirani tangu Julai 24 mwaka huu kutokana na mzozo wa muda mrefu wa mpaka. Kwa upande wake, Thailand imetangaza hali ya hatari ya kijeshi katika wilaya 8 zinazopakana na Cambodia. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilifanya mkutano wa dharura Ijumaa jioni kujadili mapigano ya mpakani. Wakati huo huo, Malaysia ambayo ndiyo mwenyekiti wa jumuiya ya kikanda ya ASEAN inayozijumuisha nchi hizo mbili imetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kujitolea kuwa mpatanishi. Pande zote mbili zinalaumiana kwa kuchochea ghasia hizo. Kwingineko, kuna kila dalili kwamba Israeli na mshirika na mfadhili wake mkuu Marekani wameamua kuachana na majadiliano ya kusitisha vita Gaza na sasa wanasaka njia mbadala kurejesha mateka na kuiangamiza Hamas. Wakati idadi ya vifo vya wanawake na watoto ikizidi kupanda huko Gaza, maandamano yalifanyika mjini Jaffa nchini Israeli siku ya Ijumaa Julai 25 kupinga vita vya Gaza, huku waandamanaji wakibeba mabango yanayolaani mauaji ya watoto na wanawake wasiokuwa na hatia. Lakini dalili ni kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo pamoja na mambo mengine yangerahisisha misaada kuingia Gaza yamevunjika mjini Doha. Kauli zilizotolewa siku ya Ijumaa na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Rais Donald Trump wa Marekani kwa nyakati tofauti zilitafsiriwa kumaanisha kuwa washirika hao wameyakacha majadiliano hayo siku moja tu baada ya kuondosha wajumbe wao kwenye mazungumzo nchini Qatar. Netanyahu alinukuliwa akisema kwamba sasa Israeli inazingatia njia mbadala za kutimiza malengo yake ya kuwarejesha nyumbani mateka kutoka Gaza na kukomesha utawala wa Hamas kwenye ukanda huo. Kwa upande wake, Trump alidai kuwa kundi la Hamas halikutaka kufikia makubaliano na kwamba anaamini viongozi wa kundi hilo watauawa. Kauli za viongozi hao zinafuatia matamko ya jana usiku yaliyotolewa na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff aliyedai kuwa Hamas ndiyo ya kulaumiwa kwa mkwamo uliojitokeza kwenye mazungumzo hayo yanayosimamiwa na Qatar na Misri. Netanyahu alitilia mkazo maneno hayo ya Witkoff akidai kuwa Hamas ndiyo kikwazo cha kupatikana kwa mwafaka. Na hatimaye Saudi Arabia pamoja na mataifa mengine ya Ghuba wamekaribisha uamuzi wa kihistoria wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutangaza kuwa nchi yake itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru ifikapo mwezi Septemba mwaka huu.
Mataifa hayo ya Ghuba yametolea mwito mataifa mengine kuiga mfano wa Ufaransa. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Saudi Arabia imesema inapongeza uamuzi huo unaothibitisha tena makubaliano ya jumuiya ya kimataifa kuhusu haki ya watu wa Palestina ya kujitawala na kuwa nchi huru. Nchi sita zinazounda Baraza la Ushirikiano la Nchi za Ghuba GCC, zinazojumuisha pia Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahraini ambao ni washirika wa Israeli, pia walipongeza hatua ya Macron. Mataifa mengine ya Ulaya yameitambua Palestina tangu kuanza kwa vita vya Israeli na Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, lakini Ufaransa ni moja ya nchi saba tajiri kiviwanda G7 kuchukua uamuzi huo. Ujerumani ambayo ni mwanachama wa G7 hata hivyo imekuwa haina mpango wa kuitambua Palestina kama dola huru. Msemaji wa serikali Stefan Kornelius amesema usalama wa Israeli bado ni kipaumbele kwa serikali ya Ujerumani. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Naam, asante Pius Jayunga kwa habari za kimataifa. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Na sasa tunaelekea katika habari za michezo na burudani mara baada ya mapumziko mafupi, ambapo huko tutakutana naye Lai Saidi. Kunani viwanjani leo?
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Hali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari? Sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kufahamu yale ya michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu. Afisa habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ali ameweza kuwazungumza na kuwataka Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii yote ni kuelekea mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars watafungua dimba dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso Agasti 2.
Wakawe hapa tunachagiza tu yanayohusiana na vilabu vyetu, lakini kimsingi ni kwamba tuna jambo kubwa ambalo linatukabili sisi wa Tanzania, na jambo hili halina mwenyewe mmoja. Jambo hili ni letu sote. Kila mwenye damu ya Kitanzania anawajibika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye kusupport, kusaidia jambo hili liweze kufanikiwa. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba Tanzania inafanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Tumebakiwa na takriban siku 6 pekee, kwa maana kwamba Jumamosi ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, Watanzania wote tutakuwa Benjamin Mkapa tukishuhudia tukio kubwa na la kihistoria zaidi katika historia yetu ya taifa la Tanzania.
Mambo tayari yameshaiva na zimesalia takriban siku 7 kuanza kutimua vumbi kwa michuano hiyo ya CHAN. Aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi na kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga Abdulhamid Mwalimu hatakuwa sehemu ya kikosi cha mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2025-26 baada ya mkataba na waajiri wake hao kufika ukomo. Mwalimu ambaye alijiunga na Yanga akitokea KMC katikati ya msimu uliopita ameujulisha uongozi wa klabu ya Yanga juu ya dhamira yake ya kutoongeza mkataba, huku klabu hiyo ikibariki matakwa hayo baada ya kocha mpya Romain Folz kuhitajika kuwa na benchi la ufundi la timu hiyo. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa Mwalimu na aliyekuwa mchambuzi wa video, yani video analyst, wanatarajiwa kujiunga na aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Sead Ramovic kunako klabu ya CR Belouizdad. Kwingineko ni kuhusiana na kanisa la Faith Baptist la pale mkoani Morogoro limeandaa bonanza kubwa la mchezo wa mpira wa miguu litakalofanyika katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam siku ya kesho, ambapo timu mwenyeji KMC itacheza na wachezaji wa zamani wakichanganyika na wasasa wa ligi kuu Tanzania bara. Akizungumza na waandishi wa habari, mchungaji wa kanisa hilo Jerry amesema katika tamasha kutakuwa na ujumbe wa neno la Mungu wakati wa mapumziko na hakuna kiingilio.
Jerry hapa katika kanisa la Faith Baptist Church. Nashukuru kwa nafasi ya kuwa pamoja nanyi. Ningependa kuwakaribisha kwenye tamasha letu litakayofanyika Jumapili hii inayokuja tarehe 27 hapo uwanja wa KMC Complex, Sports Complex pale. Tutakuwa na mechi ya mpira pamoja na ujumbe kutoka neno la Mungu. Tutakuwa na mechi kati ya KMC Sports Club pale, Football Club, pamoja na All Star Team. Na hii All Star Team ni mchanganyiko wa wachezaji waliotoka kwenye ligi kuu, mchanganyiko, wengine kutoka timu kubwa, wengine kutoka timu mbalimbali, watacheza pale na kutakuwa na mechi kali. Tutakuwa na mtanange wa kwanza, tutakuwa na halftime na tutakuwa na halftime show pale, alafu tutamaliza na mtanange wa pili. Kwenye ile halftime show tuna timu kwaya kutoka Marekani wataimba pamoja na ujumbe kutoka neno la Mungu. Lengo ni kuliinua jina la Yesu, na tunamkaribisha kila mmoja, tunamkaribisha yeyote aweze kufika pale, na tunajua kwamba hii event itawaunganisha watu wengi, pamoja na wale wanaopenda mpira, lakini pia na wale wanaojengwa kutoka neno la Mungu. Kiingilio ni bure, hakuna kiingilio ya aina yoyote. Tungependa uje tu uweze kuwa pamoja nasi.
Na tuelekee kimataifa ambapo fainali la kombe la mataifa barani Afrika kwa upande wa wanawake WAFCON itapigwa leo majira ya saa 5 usiku kati ya wenyeji Morocco dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Fainali hii ya mwaka 2025 ni marudio ya nusu fainali ya kibabe ya mwaka 2022 ambapo Morocco iliitoa nishai Nigeria kwa mikwaju ya penati na kutinga fainali yao ya kwanza ya WAFCON. Nigeria ni timu yenye mafanikio makubwa zaidi katika michuano ya WAFCON ikishinda mataji 9. Hivyo mchezo wa fainali ya leo Nigeria inatazama kunyakua taji la 10 la michuano hii endapo atashinda. Morocco iliitoa Ghana kwa mikwaju ya penati 4-2 kufuatia sare ya bao 1-1 baada ya muda wa ziada, wakati Nigeria iliivua ubingwa Banyana Banyana kwa kuifunga mabao 2-1. Kwingineko ni kuhusiana na rais wa klabu ya FC Barcelona Joan Laporta amethibitisha kuwa klabu hiyo haitafanya usajili mwingine wowote katika dirisha hili kubwa la usajili baada ya kukamilisha usajili wa Marcus Rashford. Kupitia mahojiano aliyoyafanya hivi karibuni, Laporta amesema wana kikosi kizuri na wanaamini katika uwezo wao, lakini kocha mkuu wa klabu hiyo ataimarisha kikosi cha kwanza kwa kutumia wachezaji wa timu yao ya vijana. Mabingwa hao wa ligi kuu ya soka nchini Hispania wamefanya usajili wa wachezaji wawili ikiwemo golikipa Joan Garcia akitokea Espanyol, mshambuliaji Marcus Rashford kutokea Manchester United na winga Roony Bardghji akitokea FC Copenhagen. Taarifa nyingine ni kuhusiana pia na mashabiki wa klabu ya Arsenal wametumia kurasa zao kwenye mitandao ya kijamii kutuma ujumbe kwa mabosi wao kusitisha mpango wa kumchukua striker Victor Gyökeres na badala yake ikamnase Alexander Isak. Gyökeres amekuwa kwenye sakata zito la usajili kwenye kikosi cha Arsenal dirisha hili la majira ya kiangazi, huku dili hilo likidaiwa kuwa kwenye hatua za mwisho kukamilika, ambapo striker huyo kimataifa wa Sweden anatarajia kutua London kwa ajili ya kufanya vipimo vya afya. Lakini baada ya striker Isak kuibua sakata zito la kuambia mabosi wa Newcastle United kwamba anataka kuhama kwenye dirisha hili la majira ya kiangazi, baadhi ya mashabiki wa Arsenal wamewataka mabosi wao waachane na Gyökeres na kurudi haraka kwa mkali huyo wa St James Park. Shabiki wa kwanza aliposti kwenye mtandao wake wa X akiandika, futeni ishu ya kumpima afya Gyökeres. Posti ya shabiki huyo ilionekana ya kuvutia wingi ikipata likes 16,000. Gyökeres aliripotiwa pia kupanga kufanya vipimo vya afya siku ya Ijumaa baada ya sakata lake la uhamisho kuchukua muda mrefu wa kuvutana na mabosi wa Sporting Lisbon. Na tuelekee katika burudani, Virginia Paul anakuja na taarifa zaidi.
Na kwa sasa hivi bwana, ukisema utaje moja kati ya couple ambazo zinafanya vizuri sana Afrika, I hope kwamba pia couple ya Juma Jux pamoja na Priscilla itakuwa ni miongoni mwa hizo couple ambazo zinafanya vizuri sana Afrika. Na siku ya jana tumeona wameweza kutuletea story ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba kwa siku za hivi karibuni wanatarajia kuitwa baba na mama. Lakini pia kwa siku hii leo bwana Priscilla ameweza kuandika ujumbe ambao umeonyesha upendo wake wa dhati kwa Juma Jux. Na ujumbe huo wa Priscilla ulisomeka hivi: "A special thank you to God for continued blessing to my husband. You are one of a kind. I wanted a special song for our baby Mkambala, and in less than a week you delivered. Thank you, hubby. I love you, Juma Jux. And final to everyone who celebrated us yesterday with your prayers, posts, messages and call. We say thank you." Wana ujumbe huo alikuwa akimshukuru Mungu kwa baraka zinazoendelea katika maisha yao. Pia amemshukuru mume wake Juma Jux kwa kumtengenezea wimbo maalum kwa ajili ya mtoto wao ndani ya muda wa chini ya wiki moja. Hakusahau pia kuwashukuru wote waliosherehekea kupitia sala, jumbe na simu. Haikupita muda naye Juma Jux aliweza kuonyesha
Na mtazamaji, tamati ya habari za michezo pamoja na burudani ni kushukuru sana na ni wakati wa Mariango Mugeta kuja kutamatisha ulimwengu wa habari usiku huu, na mimi nikutakie weekend njema.
Habari za michezo na burudani.
Naam, ndivyo ambavyo Lai Saidi anakamilisha katika michezo na burudani kwenye ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari, na sasa tuangalie kwenye sanduku kuna kitu gani. Tunaungana naye Mindi Joseph.
Kwenye sanduku leo mtazamaji, Julai 26, 2025, tunafungua nchini Ethiopia katika mlima unaowaka moto katika jangwa la Danakil kaskazini mashariki mwa Ethiopia, palipojaa vumbi, joto kali na ukame wa kufisha. Kuna mlima mmoja unaochoma kwa moto wake wa milele. Mlima huu unaitwa Erta Ale, jina la lugha ya Waafari lenye maana ya mlima unaowaka moto. Mahali hapa pasipolala mlima unawaka moto ni moja ya volkeno chache duniani zenye ziwa la lava linalowaka bila kukoma usiku na mchana. Kwa karne nyingi mlima huu umeendelea kutema lava ya moto kutoka ndani kabisa ya dunia, kana kwamba ni pumzi ya dunia yenyewe ikivuja kutoka kifua chake cha moto. Watu wa jamii ya Waafari wanaoishi katika eneo hilo hatari na la kipekee wana simulizi ya kale inayohusiana na mlima huu. Zamani sana, kabla ya watu kuijua dunia vizuri, aliishi mwanamke mwenye hekima sana aliyeitwa Ada. Alikuwa mpatanishi wa mizozo na mlezi wa mila, lakini walikuwepo watu waliotaka kumpindua kwa sababu ya wivu. Walimsingizia mambo mabaya na hatimaye walimfukuza kijijini. Ada alilia kwa uchungu sana, machozi yakageuka kuwa mvuke wa moto. Alipofika kileleni mwa mlima, alitupa mikono yake juu na kusema, mliochoma ukweli wa fitina mtajua joto la dhuluma. Ghafla ardhi ikapasuka, moto ukatoka ndani ya dunia, ukaunda ziwa la lava lenye joto la ajabu. Tangu siku hiyo, Erta Ale ukawa ni mlima wa moto wa milele, ishara ya hasira ya haki iliyojaa moyoni mwa waliodhulumiwa. Leo hii Erta Ale ni miongoni mwa volkano hai zaidi Afrika. Ina ziwa la lava linalowaka kwa zaidi ya miaka 100 bila kukoma na joto karibia nyuzi joto 1200. Lava hupanda na kushuka kulingana na mzunguko wa dunia ya ndani. Mtazamaji, unaambiwa funzo kuu ni kuwa mlima unawaka moto si tu mlima wa moto, ni alama ya uvumilivu, ukweli unaochoma na hatari inayokumbusha nguvu za maumbile. Ni kioo cha uhusiano wa binadamu na dunia yao, na tunapopuuza dunia kujibu kwa moto. Katika sanduku, mimi ni Mindi Josefu nahitimisha.
Asante Mindi Joseph kutoka kwenye sanduku kwa kile ambacho umetuletea. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, kwa sasa moja kwa moja tunapaswa kuweza kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, hali ya ubaridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatana na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Kwa hapo kesho ni matarajio yetu, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Rukwa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio kwa vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ukanda wa pwani yote. Watumiaji wa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 20. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 17. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Na mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Ulikuwa nami Mariam Fares, asante.
Naam, katika utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka hali ya hewa nchini Tanzania. Mtazamaji, unao nafasi pia ya kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook na Instagram, andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya Ulimwengu wa Habari, mimi ni Mariango Mugeta na endelea kutazama Sky TV.